Twongeye kwishima kubana namwe hano kuri Cukumbura Ukuri TV nk'uko bisanzwe. Awandugu zangu na wasalimu hapa kuchukumbura ukweli hii televisioni hapa, naeleza na kwamba na wasalimu Wakongomani wote, nyinyi wote mubarikiwe. Hata tuseme kwanza Kiswahili ya Kongo hapa, na salimu wazee, pole sana na vita iliyotokea hapa Goma, Bukavu, Kamanyola, Minembwe, nyinyi wote pole sana ndugu zangu. Sasa hapa kurisasi na kifo na maiti, muongea na Pasteur Habimana Joel, Prophet Nabii Mkuu hapa kutoka hapa nchi ya Rwanda ku television Cukumbura Ukweli. Hapa sasa tunashuka kwa kiwanja hapa sasa risasi na kifo na maiti. Wazalendo wanavuma sana, wazalendo wanavuma, wazalendo wanaingia mbele sana hapa kuvita kubwa sana. Risasi kimbia yeye, yule yule yule, babula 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 babula, pika kichwani. Wazalendo wanaruka sana hapa, vita imekuwa kubwa sana, imekuwa kali hapa Masisi, Minembwe, hapa Bukavu. Mimi nawaambia kwamba hii vita siwe kama ni moto, ni balaa. Ukifika hapa mara kwanza piga like hapa, ukifika hapa ponda subscribe hapa, tuendelee hapa sasa kwa risasi na kifo na maiti. Wandugu zangu wa Kongomani, nawaletea habari. Wandugu zangu wa Nyarwanda, nyinyi wote wa Afrika, tunawaambia kwamba vita ya Kongo hivi ndo inaanza. Hii ndo vita sasa, vita inaanza. Wakongomani wamekula uchungu gra kanda ndeko na ngai bana mboka bazana bisirani. Mimi nawaambia kwamba kusikia M23 ni kusikia, nasema kama asira kubwa. Uko naruka hapa Maminembwe, uko naruka hapa Makamanyura, uko naruka hapa Mabukavu, biko naruka hapa Magoma, risasi na kifo na maiti. Leo mimi nawaambia kwamba wazalendo haiko tena wazalendo ya Muza, haiko tena FARDC ya Muza, haiko tena Barundi wa Muza. Hapa sasa ndo biko na kanda hapa kuvita, biko na bomola, biko na gomboa makartier, biko na gomboa kila mafasi zote hapa. Sasa hawa wanasema kwamba ni wa M23, wanatwanga vikali, wanawapiga vikali, wanawanyang'anya masiraha, wanawanyang'anya mavazi, wanawanyang'anya hawana tena uwezo ya kupigana tena na FARDC, hawana tena uwezo wa kupigana na wazalendo. Wazalendo huko juu sana, bravo wazalendo. Turagarutse hano kuri Cukumbura Ukuri TV nk'uko bisanzwe. Ni ya saha ya risasi na kifo na maiti. Wazalendo, FARDC, ngabo z'u Burundi birakomeye hano ku kibuga cy'imirwano. Imisozi yose ya Bukavu, milima ya Bukavu, imisozi ya Bukavu yose yari iriho ibirindiro bya M23 yose yarashwe, yose yarashwe. Imisozi ya Bukavu yari iriho ibirindiro bya M23 yose yarashwe mu buryo buhe? Hapa sasa ile milima yote imepigiwako makompra, ile mamilima yote ya Bukavu ilikuwa kama defense ya M23 yote imepigiwa kubwa sana. Hariho ibirindiro byose biropuriye, bagiye muri Bukavu, bagiye muri Bukavu. Ubu ni ho M23 yicaye, ile mamilima yote ikirazunguruka Mabukavu, Mabukavu pa yote balishaondoka kwa juu wazalendo FARDC imewapigia hapo.
Aho rero niho M23 yicaye ubu ngubu hariya muri Bukavu, inachunga siku FARDC itashuka hapa. Sasa uko byifashe, M23 iragenda isingirwa insinzwi hapa. Ahangaha Wazalendo bari kurwana nk'ubu Minembwe yose, Minembwe yote ishazungurukwa, Minembwe centre FARDC yayigose, Wazalendo yayigose, FNDB ingabo z'u Burundi zayigose. Minembwe bitarenze nk'amasaha 12 cyangwa 78 bashobora kuba bongeye kwisubiza Minembwe. Mwagiye mwumva amakuru mbabwira kuko Minembwe yari yarafashwe, mugenda mwungisha impaka, ariko ejo bundi mwabonye ikimenyetso cy'uko Minembwe yarafashwe, bavuga ngo kwafashe Minembwe tena. Muranyumva? Ntimuzongere kujya mupinga ibyo ndi kubabwira. Narabwiye ati Minembwe yafashwe, abantu ngo vagavuya, ngo ngure ku bugambo, ngo ziba, ngo gicucu, ariko mugiye kumva mwumva ngo Minembwe ngo bayisubije, ariko nyine navuze ko yafashwe kera. Ubu rero Minembwe yagoswe, ba Nyarugabo bayivuyemo biropuriye. Imisozi miremire ya Minembwe hariho imbunda zindi z'ibifaru za tanka za FARDC n'ingabo z'u Burundi. Indege irayisukuma abasirikare bagwa ku misozi ya Minembwe. Noneho ngaho rero aho kuri Minembwe niho hari ibirindiro bya FARDC bigose Minembwe yose centre. Ubu rero urugamba ukuntu rumeze, abaparakomando bare basukwa n'indege za kajugujugu barashaka kumanukira muri Minembwe ndani. Ntabwo FARDC yavuye muri Minembwe yakoze stratégie de repli yo kugira ngo ibanze irebe ubwinshi bwa Twirwaneho. Front y'urugamba yose Minembwe imeze gutya, iri mu gakubo. Abasirikare bisutse benshi iri joro, indege yahise ireba aho izabasuka abasirikare baramanuka mu mitaka, risasi risasi na kifo na maiti hapa sasa. Kurisasi na kifo na maiti, M23 yari yazanye abasirikare benshi bashaka kunyura za Kaziba, hapa bari bababura. Wazalendo ilikuwa mecho ikapigana nao mpaka Moshi, bakasambarana. Hapa sasa nani Rubaya, kilomita kidogo sana, Rubaya itaingiliwa ndani na wajeshi wa FARDC wanaweza ingia pale sasa Rubaya. Una kama kilomita kidogo bataingia Rubaya. Hapa FARDC Wazalendo waisha kamata vijiji mingi hapa mu Rubaya, wataingia Rubaya ndani sasa. Hii Masisi ilishakuwa zone rouge kwa juu ya mavita. Wazalendo wanafanya maopérations mu Masisi. Masisi haiko tena fasi ya kusema kama M23 inaikala bien, haina problème. Hii Masisi iko na problème kubwa kwamba wazalendo wanaweza ichukua wanailibérer kwa juu kila vijijini vya côté ya Masisi bikwamo vita, wana mboka wazana visirani kubwa, hasira kubwa sana, wanapenda hii cessez-le-feu, hawapendi isikia mkichwa yao.
Wanasema tuingie kuvita, sibo tuko wanaume, M23 inakufaka na sisi tunakufaka, si wote nikufe niishe waniziki, lakini sipendi M23 endelee kuchimba Rubaya. Hivi sasa Bukavu iko mamilima zote, mamilima ya Bukavu Wazalendo wanazunguka Kavumu, Wazalendo yuko ndani Kavumu, yuko naambia M23 mshatuona tuko ndani Kavumu, tuwababule, tuwababule. Yuko naambia batu ya Bukavu, mwangalie kumilima, tuko mamilima, si mnatuona tuko tatu, shuke kidogo tu pale mu essence quartier la te hapa Gihamba, hapa Kadutu, hapa sasa Nyamugo, hapa Boro de Boro 3 Boro 4, hapa Boro, tuikale mule sasa tuone kama sasa nyie mkwanza kama tushakimbia. Hatukukimbiaka, tuko hapa ndani. Kuko sasa strategie ya politique tujiepuse kidogo, lakini tuko kufanya ma strategie ya kuangalia M23 kisi kunapanga mavita. Tunaambia kama tusha jua ma strategie zote ya M23, tutaingia Kansayo mu 10 jours, tuko Kansayo au ni Wazalendo. FARDC iko hapo, nikusema kama balikuwa kulikuwa nani programu ya M23 miezi 3 mpaka Kinshasa, ndio programu kwa M23 miezi 3 mpaka Kinshasa. Hivi sasa inakuwa miaka 3. Biko nawaambia sina, munaona habayafikaka Kinshasa. Kwa njia nini wakufika Kinshasa? Balibabuliwa. Kwa juu ya nini wakufika Kinshasa? Balitwangwa, balisikia mlio, wakaambia wananchi, wakaambia nyinyi wananchi msiwe na oga, sisi tutatawala, tutaongoza Kongo, Bukavu, Goma, Kamanyola, Minembwe, tutapandisha drapo ya nchi hapo mule kabisa, ikala pale hapa kwa risasi na kifo na maiti. M23 ilikuwa na uwezo kuanzia mu 2024 ya kukamata Kinshasa. Ilikuwa inasaidiwa na ule mwenye alikuwa rais Joseph Kabila. Hivi sasa ndo kusema hivi M23 tena haina uwezo. Marekani inawaambia kama mundo Marekani, UN, G7, G8 wanawaambia kwamba benyi biko napigania hababioni, Wazalendo batakamata kwa kidogo tu, batakamata Masisi deja tombe, Minembwe tombe deja, Rubaya tombe. Biko balikuwa ku kilometa mbali sana. Huyu nani ulikuwa msemaji wa M23 alikuwa anasema, Pascal Balinda alikuwa anasema kama FARDC kilometa 350 kilometa kufika Goma, hivi hakuna hata 50 kilometa kufika Goma, biko pambeni na Goma pale. Vita liendelee. So kama wakati nani Mutayomba likamataka nani milima hapo sasa miti mingi hapo Baliendelea kusonga sasa, banasogea banasogea hivi, yuko ndani mu Masisi. Leo usiku si Minembwe, baliingia Minembwe leo usiku, FARDC baliingia mu Minembwe, ma opération ya usiku baliingia mu Minembwe, baliingia mu Minembwe ndani. Hii ilikuwa stratégie ya vita kukokota Twirwaneho, kukuta M23, Red Tabara. Sile Barundi balikamata Red Tabara, Barundi balikamata Red Tabara. Hii Red Tabara kuikamata ndo wakaanza taya taya detail, shie tuko na mission ya kukamata Burundi. Balikamata Red Tabara kama munane, kama 10. Hapa sasa viti inakuwa kubwa sana, wandugu zangu wa Kongomani. Hapa sasa ndo viti ndo inaanza. Nilikuwa naongea na watu ya Bukavu, wanaambia Prophet, unajua kama hapa kumilima ya Bukavu M23 inapigia inaondoka, inashuka, inaingia Bukavu. Naongea na watu ya Bagoma Goma pa bandugu zangu Bagoma, wanaambia Prophet, sina Goma inataka kamatiwa, tunaona mapigano ya Wazalendo, Goma itakamatiwa. Kaambia sasa si tabiri. Mimi na mata Minembwe naye, si Minembwe naye kwa acheza kama Minembwe inakamatiwa. Si hivi nani fanya si ingia Minembwe? Iko ndani Minembwe FARDC. Iko ndani Minembwe. Alikuwa acheza cheza manyimbo, tunakamata Minembwe, tunakamata Minembwe, tunaondoa FARDC, tunaondoa Warundi. Sasa deja ingia ndani. Maminembwe ziko pale. FARDC kufanya operation usiku leo le 17, le 18 biko ndani mule mu Minembwe. Silani nani leo ma kilomita kidogo na Rubaya. A wazalendo a FARDC biko na gombana sa vile mahibu, biko na gombana sa vile tuseme nani manyuki, nyuki zinakuyalaka ako ziko mingi, zinakudomadoma, zinakutia maharamu. Biko na gombana sa vile manyuki za mingi zinayala kufa kwa M23, M23 inakimbia. Akwa mtu mwingine isika sana na kugombana na nyuki. Nyuki zinakuwa na bisirani, zina uko ni bududu budogo. Ni bududu budogo. Lakini mkikuyala unasikia sasa nani, unasikia sasa maumivu. Ni bududu budogo, bunyuki. Lakini hizi nyuki zikikuyala unasikiaka unakuwa unavimba vimba, unakimbia sana, kimbia nyuki hawezi kimbia nyuki. Unakimbia kaka. Sasa M23, hii FARDC, Wazalendo, FNDB, Bahibu, wachashuro kama wanini, wote biko programu ya kurudisha Bukavu na Goma. Goma, Bukavu, na kurudisha kila hali zote zilikamatiwa kana M23. Hivi kusema kuingia Kalemie habiko. Kusema kuingia Makaremi habiko, bongo ile. Ya kusema ukamata mtu tunasonga mbele hivi tena M23 tunaikala pale Goma na Bukavu inachunga siku FARDC mwangaka mabombe pale makompla. Lakini iko tena uwezo wa kwenda nani Makaremi kule. Itapitia wapi? Itakamata baraka aye. Hasikamata mabaraka tena. Mimi naambia ukweli. M23 haizi kama tena mabaraka. Bandeko na ngai, M23 haina uwezo. Hivi uwezo tu kama haipende tu kujiinua, naye sema tu acha tutie bunduki chini. Tutie bunduki chini, tuingie ku négocier, tu négocier, watuteshe ma ili mane ma Ile mazambi batiaka mazambi zile mazambi za kufungiwa, batie bunduki chini, wajiunge na FARDC, kisha ni batoto kunyumba, wanaweza kuomba msamaha, akasema tulikuwa tunachanganyikiwa kidogo, lakini sasa tunaomba msamaha, mturudishe ku FARDC. Inawezekana. Balikuwa wananchi, walikuwa wanagombania, walikuwa mu FARDC. Aba banani ba se Matamba, aba banani ba Makenga balikuwa mu FARDC ndani, bakatoka mu FARDC ndo wakaanza guerre ya pori. Huyu Nangaa anakamatia punition. Huyu Nangaa alikuwa président wa vote, wa matora, tuseme vile Kinyarwanda, président matora alikuwa pale wakati alianzaka fanya kama mabêtises zake, mabêtises pale, bakamtosha kwa ile nani, kwa ile posta, akimbia mpole, akafuata M23. Wakati alikuwa mkate, alikuwa mwasali, haukuwa ana alikuwa bien, alikuwa mwasali, haukuwa na piga leta, hapana, alikuwa anaheshimu nani, gouvernement. Wakati alifanya mabêtises zake pale siuwe, bakamtosha kwa ile nani, kwa ile place, bakatia mwingine, ndo akainuka, sema sasa mimi nitafaa sasa fuyo, mimi naondoka, nakimbilia M23. Hapa sasa wana mboka wanasema kama watagombana mpaka mwisho. Leo ni Kiswahili, leo niongea Kiswahili sana. Wandugu zangu wanaelewa Kiswahili, leo niliongea Kiswahili. Kiswahili tunasema Kongo, tunasema Kiswahili ya East Africa tunasema, lakini leo niliongea Swahili ya Kongo, ya Kongo ndani kabisa hapo. Nasalimu wa ndugu zangu wa Wanyamulenge biko Kinshasa, biko nasalimu Kagara, Kagara mbarikiwe sana Kagara. Nasalimu wa ndugu zangu Wanaafrika wa Kivu, wote mubarikiwe. Ni prophète, pole na vita, lakini hivi sitakisibiko vita inakuwa ndo vita sasa, ndo Wakongomani wanaanza gombana, tunaanza ona kutere mbia tu tunaona mbe kama mlikuwa na basoda hivi, ndo tunaona basoda sasa hivi, basoda aba sasa aba biko kwa ma contre-attaque kubwa sana. Mubarikiwe, bye bye, bye bye.